Na mtazamaji, mahakama ya Mavoko imeidhinisha kuzuiliwa kwa wakili Angela Mulwa pamoja na mshukiwa mwingine kwa muda wa wiki 2 huku polisi wakiendelea na uchunguzi kuhusu mauaji ya Daktari Victoria Mutiso. Mahakama ilibaini kuwa ombi la idara ya upelelezi wa jinai DCI la kuwazuilia washukiwa hao kwa siku 21 lilikuwa la muda mrefu kupita kiasi. Angela Mulwa ni binti ya Rose Mbithi ambaye pia ni mmoja wa washukiwa katika mauaji ya Daktari Victoria Mutiso. Angela aliyekamatwa tarehe 1 Agosti mwaka huu 2026 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Hadi. Kufikia sasa polisi wamefanikiwa kurejesha magari mawili ya kifahari yanayoshukiwa kuibwa kutoka kwa Daktari Ndetei, mume wa marehemu Daktari Victoria Mutiso.
Motion dated 3rd August 2026, seeking the respondents through the counsel, Mr. Ombeta and Mr. Omari, oppose the application and submit that no sufficient basis has been laid to warrant their continued detention. Counsels argue that there is no connection with the murder case, as the issue before this court is that of alleged theft of motor vehicles, that the prosecution has failed to place before this court any material to prove any interference, real or perceived, by the respondents. Counsel stated that the first respondent herein is a daughter to Professor Ndetei and is only being dragged into the issue of their parents having been divorced several years ago. The defense asserts that the constitutional right to liberty should not be curtailed merely because investigations are ongoing, and they urge the court to decline the application, in the alternative to grant conditional orders which they are willing to comply.